77 kwa mara ya kwanza bunge lilihama kutoka Dar es Salaam likafanyika Pemba, na kwa mara ya kwanza Zanzibar ndo tumefanya uchaguzi kwa kuchaguliwa watu viongozi wa wilaya wakachaguliwa na wabunge wa mkoa.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nawakilisha mkoa wa Kusini Pemba.
Mm.
Mm.
Tulishindana na watu wanne ndani ya bunge, basi kina wazee wale wabunge hasa wa bara wakanipa nafasi ya kuwa mbunge.
Mm.
Kilichonisaidia kikubwa wakati ule ni mambo mawili. La kwanza, definitely background ya familia yangu yote ni wana SP strong, baba, kaka na kadhalika.
Mm.
Lakini la pili lilonisaidia ni kwamba ukiwa kidogo umesoma soma siku hizo ni tofauti na ambao sasa wenzetu
Mm.
Yeah, kweli.
kutoka bara walikuwa wanaangalia angalau tutapata vijana watatusaidia mbele ya safari.
Mm.
Yeah.
Kina mzee Msuya hao walikuwa wanaangalia vitu watu kama hao kama watasaidia.
Naam. Mm.
Na mimi bahati nzuri kwa nafanya kazi bank, nilikuwa ni charge wa branch wakati nagombea.
Mm.
Sasa bunge limekuja pale kufanya kikao, wakawa na tatizo la fedha kidogo. Cheki yao wanao cheki, lakini signature moja iko Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo wakanifuata kuniomba niwasaidie, nikawasaidia, nikachukua cheki nikaiweka, nikawapa pesa nusu, nikamwambia katumie.
Mm.
Wabunge akasema huyo kijana huyo anaonekana upstairs yuko vizuri.
Mm. Yeah, iko bright.
Anazo.
Mm.
Yeah.
Basi akaja chifu Adam Sapi akasema nimekuja kushukuru sana na kazi yangu, basi nakushukuru sana. Nikamwambia nagombea. Sasa mimi nitakuwa campaign manager wako.
Mm.
Mm.
Okay.
Napata fursa pia.
Nikapata fursa vile vile.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikashinda kwa kura nyingi tu, nikawa mbunge. Lakini kitu kingine ambacho kilitokea cha kufurahisha kwa speaker, siku ile ilikuwa tabled mswada wa Board of External Trade Pemba kule.
Mm.
Mimi nikawa mchangiaji wa kwanza kabisa. Nimeapishwa, baada ya kuapishwa nimewasilishwa mswada, nikawa mchangiaji wa kwanza kabisa.
Mm.
Mm.
Speaker akasema wewe umevunja rekodi ya bunge langu.
Ilikuwa ni siku hiyo hiyo.
Siku hiyo
Siku hiyo eh.
Ah.
umevunja rekodi ya bunge. Kwa kawaida watu hapa watakujifunza na ni wewe immediately umechangia na umechangia something substance.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakafurahi sana. Kwa hiyo I kept that record kwamba efficiency ile ya kusimama kwenye miguu yako miwili, moja ni kujikea uko efficient katika kazi yako.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Basi tukaendelea hapo na bunge hilo. Tulipata msukosuko kidogo.
Mm.
Wakati ule wabunge kutoka Zanzibar in particular walikuwa majority ni wajumbe wa Baraza la Mapinduzi.
Mm.
Mm.
Na utaratibu wao ulikuwa hawazungumzi mpaka wakae washauriane tunazungumza nini ndani ya bunge.
Mm.
Mm.
Sasa sisi tulipoingia vijana, mambo hayo yalikuwa hatusema kanuni nasema kinachowekwa juu ya meza tunazungumza tu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kidogo kukatokea msuguano kidogo baina ya wenyewe tukiita liberators na frontliners.
Yeah.
Mhm.
Mm.
Hayo magrupu mawili hayo ndio aliendelea mpaka tukafukuzwa kwenyewe.
Yeah.
Chama.
Kwa hiyo ikatokea hiyo kidogo msuguano, tukasema sema sana na nini, lakini bahati nzuri tukawa na wazazi wengine strong kama Mariam Baba alimwendea akamwambia kuna kosa kuzungumza na bunge, kuna kosa, mwacheni aendelee.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilitokea hiyo. Na ndio ile wasikwambia majungu ambayo hayana sababu yote kutokea, kwa
Mm.
Ya msingi.
sababu kanuni sheria zinakubali.
Yeah.
The Bantu.